Chindo unayasikia mengi sana bwana producer Double, basi huyu ndo anayagonga, lakini ana siri zake nyingi sana, amefanya production mpaka Marekani huko, ila anatubaniaga baniaga, lakini yes, Memo uko karibu sana na Double, mnafanya kazi na Double, unasemaje kuna mazingira yanasababisha sometime unatoa kazi na baki tu kama kazi?
Yeah. Atatuambia ilikuwaje? Kapenya vipi?
Ni tatizo naona niliko upande wangu, ila hasa upande wa familia.
Okay.
Yani
Right. Hawapendi ufanye.
hawajawahi kuruhusu. Wanaweza kawa wanapenda, hawajawahi kuruhusu. Wameruhusu sasa hivi. Yeah, ila nyuma ambaye alikuwa karuhusu ana bless ni mama mzazi tu.
Okay. Right.
Ila mzee alikuwa anataka nisome na nini.
Yes.
Kweli ni lazima, yani ndio hivyo sasa. Sometimes ili usikae mbali sana masikio ya watu, utafanya ama sometimes unaamua kuforce kwamba bana mzee elewi, ila ngoja tu mimi nifanye, unaenda unafeli kwa sababu mzee kakunja, unajua. Yeah, ila sasa hivi ndo amekuja kuruhusu sasa hivi.
Unahisi sababu ilikuwa ni nini mpaka yeye akaamua kukunja kutoruhusu wewe ufanye muziki?
Au ukitokaga studio mnarudi huko ndo nini shida mzee?
Studio zina mambo mengi, ushawishi.
Mzee wangu mimi haamini huko. Mzee wangu yeye amepitia kwenye elimu na unajua way back huko akaja akaajiriwa na nini, kapata vitu alivyopata, kaona marafiki na watoto wao na watu wengi wamefanikiwa kwenye njia hiyo.
Yes.
Kwa hiyo ukimletea njia nyingine anaona uongo.
Okay.
Mbona wengi wamefanikiwa hapa, huyu miziki hiyo kwanza, yani ukimwambia baba na baba yule pale labda Diamond, bana mzee yule pale hakuna au kuna vitu anafanya. Unajua. Kwa hiyo ni ngumu kumshawishi kiukweli. Kwa hiyo hivyo sometimes ndio hivyo atacommand kwamba bana mimi sio mzee wako. Kama hutaki kusoma bana hivyo. Na ukiangalia mimi vyeti vyangu vilikuwa fresh tu. Kwa hiyo nikaona bana ngoja tu niende chuo.
Alright.
Nilivyomaliza mzee bana viti hivi hapa. Basi naomba mzee wangu nifanye. Nikifeli vyeti hivi nitakuja nitachukua, una watu wako utanitafutia kazi nini sawa.
Okay.